Namba yoyote akisema ni Ezekiel, sio mimi.
Do not receive any message from any other person purporting to be Pastor Ezekiel.
Mtu asikupigie simu kwa njia yoyote akisema ni mimi, sio mimi.
No one should give you a call telling you that that is Pastor Ezekiel. That is not him.
Mtu asikupigie simu through WhatsApp ama kwa njia yoyote, ama akikutext message kwa social platform ya Facebook, sio mimi.
No one should call you through WhatsApp or through any other means communicating to you, telling you that that is Pastor Ezekiel.
Na kama umeona mwingine anakuambia ana communicate na Pastor Ezekiel, mwambie Pastor Ezekiel amesema si yeye, ukatishe hiyo communication kabla haujakoniwa na wakora.
And if somebody calls you or sends you a message telling you that is Pastor Ezekiel, please cut that communication immediately before they call you, because those are con men.
Njia yetu ya kucommunicate ni hiyo TV ama YouTube. Hakuna siku nitakutumania namba yoyote.
Our way of communication is only YouTube or through TV. There is no way I will ever call you or communicate to you directly.
Nafahamu kuna watu ambao wanakuja mpaka wanatumia picha yangu, wanakuonyesha kwa njia yoyote, anakuambia si unaona ni mimi, sikudanganyi.
I know
Huyo si mimi, huyo ni mtu amekuja na ukora wake, si mimi.
there are people who even send you pictures and telling you that I am Pastor Ezekiel. I want to assure you that that is not me.
Hata sio kutuma picha, anaongea na wewe through video na anakuonyesha picha kama yangu. Huyo mtu si mimi kabisa, sikudanganyi, unakoniwa. Wachana na yeye.
That is not Pastor Ezekiel. You are being conned. Cut that communication immediately.
Wale ambao tumeketi tusimame tu. Tusimame tu wale ambao tumeketi. Mikono yote miwili juu popote pale ulipo. Bwana Yesu mtakatifu, Mungu mwenye uwezo na mamlaka yote, rafiki yangu utabaki kuitwa Mungu. Hatujawahi kuona wa kufananishwa na wewe. Ikiwa Bwana Yesu jina lako ndilo jina lililo kuu ya majina yote, mataifa yote Bwana Yesu wanainama mbele zako Mfalme, wote Bwana Yesu wakiwa wanakuabudu. Ikiwa Bwana Yesu unatawala nchi kavu, unatawala anga, unatawala pembe zote Bwana Yesu za dunia, na hata wanadamu ni kazi ya mikono yako. Tuko hapa Mfalme, ukadhihirishe neema na kibali chako. Wewe ulianzisha kazi hii Mfalme, wakati ambapo Bwana Yesu unatuunganisha mbele zako kwa ajili ya kukuabudu. Unaweza yote Mfalme ndani ya mwanadamu. Unaweza Bwana Yesu kugeuza mioyo yetu, maisha yetu Bwana Yesu ukayabadilisha na kudhihirisha Bwana Yesu utukufu wako kwenye madhabahu haya. Ni wewe pekee Bwana Yesu ukahudumia watu wako. Ni wewe pekee Bwana Yesu ukahudumie moyo wa kila mmoja. Ni wewe pekee Bwana Yesu, wengine tukiwa Bwana Yesu ni mara yetu ya kwanza. Wengine Bwana Yesu sasa tunahesabu Bwana Yesu ni siku 6 tukiwa mahali hapa. Unasemaje Baba yangu kwa ajili ya maisha yetu? Yesu unasemaje kwa ajili ya kizazi cha leo? Unasemaje Bwana Yesu ni kwa ajili ya ibada ya mkesha? Yesu wangu ni kwako tunanyenyekea Mfalme tukiwa tunakuabudu. Sema na watu wako Bwana Yesu, sema na kanisa lako, sema na kila moja Bwana Yesu wakati tunakuabudu. Dhihirisha neema yako Bwana Yesu, dhihirisha nguvu zako Baba. Wote Bwana Yesu tunakulilia usiku wa leo. Wote Bwana Yesu tunakuabudu hata masaa haya. Baba yangu usichelewe Bwana Yesu atakutenda. Usichoke Bwana Yesu kuponya hata maisha ya watu wako Baba.
Wengine tumekataa kulala, mfalme wa amani. Tunakuhitaji Bwana Yesu, Bwana Yesu usiku wa leo. Tunakuhitaji Bwana Yesu pamoja na ndugu zetu. Tunakuhitaji Bwana Yesu hata na wazazi wetu Baba. Tunakuhitaji Bwana Yesu, hakika ukainue maisha yetu. Tunakuhitaji Bwana Yesu katika huduma zetu mfalme. Tunakuhitaji Bwana Yesu kule tunakoenda. Wewe ndiwe Mungu wa pekee unayeweza yote. Usinyamaze Bwana Yesu Baba. Usikawie Bwana Yesu kutenda katika maisha yetu. Tuende wapi Bwana Yesu ukaweze kututetea? Ufanyike kuwa maficho yetu Baba, ukaweze kuwa mtetezi wetu Bwana Yesu. Ukainue watu wako Bwana Yesu majira haya, ukainue wote Bwana Yesu hata walio chini, ukawainue wote mfalme wa amani, ni kule waliko Bwana Yesu ukituunganisha, ukainue watu wako Bwana Yesu, ukiwata mtetezi wao Baba, ukainue watu wako Bwana Yesu, ukiwata Mungu wetu mfalme, wakati ambapo neema yako inashuka na kutawala Bwana Yesu mawazo yetu na kutawala fikira zetu Baba, ukaweza kutuunganisha Bwana Yesu, uwe pamoja nasi na ukatutawale wakati unanena hata na watu wako, na iwe ni dhahiri ya kwamba Bwana Yesu kwenye madhabahu haya Baba utatenda, kwenye madhabahu haya Bwana Yesu utainua. Ikiwa Bwana Yesu hata ni usiku wa leo, ikiwa ni masaa ya alfajiri Baba, ikiwa hata ni asubuhi Bwana Yesu, mchana wote Bwana Yesu ukitawala na kuhudumia watu wako Baba, usinyamaze hata leo Bwana Yesu, tutawale Bwana Yesu majira haya, tutawale, maana wewe ndiwe Mungu wetu. Sema na watu wako Bwana Yesu, sema na kila moja Baba, sema na wateule wako hata kule waliko, sema na watu wako katika maombi, ukiwa Bwana Yesu unatangulia, ukiwasha moto wa maombi Baba, wengi Bwana Yesu hakika wanakulilia wakidai vyote Bwana Yesu Baba walivyopoteza Bwana Yesu, wakitamani kupata roho Baba kwenye madhabahu ya Bwana Yesu, wakati ambapo unawainua ni kwako tunyenyekea Bwana Yesu, katupe kibali hata na neema, ujasiri wako Bwana Yesu, hekima inayotoka kwako Baba, ukiachilia ndani yetu Bwana Yesu, maono yako ukiachilia ndani yetu, roho wako Bwana Yesu ukiachilia ndani yetu, roho wako kutoka kwenye madhabahu haya, roho wako Bwana Yesu ukiachilia ndani ya wateule wako Bwana Yesu, ikiwa tunanyenyekea kwako Baba na tutaacha kukuabudu Bwana Yesu, usichelewe kutenda Baba yangu, kwa neema yako Bwana Yesu, jinsi ambavyo unahudumia watu wako kwa neema yako Bwana Yesu, unapoponya watu wako Baba, unainua maelfu ya watu wako wote, mataifa kwa mataifa Baba, unawahudumia kwenye madhabahu haya, usikawie kutenda Bwana Yesu, kwa neema yako Bwana Yesu, mimi na siri zako kwa madhabahu haya, mimi na roho wako kwa madhabahu haya, mimi na neema yako kwa madhabahu haya, roho wako Bwana Yesu atawale kila moja tunapokuabudu Baba, ukiwa unawasha moto wa maombi ndani ya watu wako Bwana Yesu, ukisema na wao Baba na kuwaunganisha Bwana Yesu, ukiwa unawainua jinsi upendavyo, tawala tawala Bwana Yesu, tawala tawala Mungu mwenye nguvu, tawala tawala uliyetuita, uliyetuchagua Bwana Yesu, unayetufanya kuwa wako Baba, ukatunyima amani Bwana Yesu, na leo tuko hapa Baba, wengine tukatoka nyumbani tukiwa mfalme wa amani, hata tumefukuzwa Baba, unaweza yote Bwana Yesu, wengine tukaingia mahali hapa tukiwa tunaugua Baba, unaweza yote Bwana Yesu, wengine tukawa Bwana Yesu tumetoka nyumbani Baba, tumetoroka Bwana Yesu, maana kila siku Baba ni vitisho Bwana Yesu, kila siku Bwana Yesu ni maafa Baba yangu, unatawala Baba, ukiinua watu wako unatawala Baba, ukikomboa watu wako unatawala Baba, ukiponya hata wengi, ukiinua hata wengi, achilia neema na moto wa maombi Baba kwenye madhabahu haya wa kuabudu Bwana Yesu, uachilie neema mamlaka yako Bwana Yesu ndani ya watu wako Baba, uachilie neema ndani ya wateule wako Baba, wakujue zaidi na zaidi, wakufahamu Bwana Yesu unayetokoka Baba kwa mapenzi yako na nguvu zako, wakujue zaidi na zaidi, ukiwa mtetezi wetu Baba, ukiwa unadhihirisha ni nguvu zako za ajabu Baba, ukiondoa Bwana Yesu kila tane maagano yote Baba, ukiachilia Bwana Yesu agano lako ndani ya watu wako Bwana Yesu, kila mmoja inua tu sauti yako mbele za Bwana, mulilie Yesu. Mimina tu moyo wako mbele za Bwana, mulilie Yesu. Omba tu popote pale ulipo, Sema na Yesu masaa haya. Peana ruhusa kwa Roho wa Bwana akufundishe na kuongoze, afanye makao ndani yako majira haya. Chelewa kutenda Bwana Yesu, hautachelewa kuinua watu wako Baba. Tunakesha Bwana Yesu, tukishinda katika hema yako Baba. Hautachelewa Bwana Yesu kutenda, hautachelewa kuinua maisha ya watu wako. Dhihirisha Bwana Yesu hata ni neema na Roho wako Bwana Yesu atawale kwenye madhabahu haya. Ongoza Bwana Yesu Baba hatua hata ya kila moja. Ongoza Bwana Yesu maombi ya wateule wako Baba. Ongoza Bwana Yesu mioyo yao. Ongoza Bwana Yesu hatua zao, fikra zao na mawazo yao Baba. Ongoza Bwana Yesu kila mmoja wakujue zaidi na zaidi Baba. Tumekatalia kwako Bwana Yesu, usinyamaze kimya Baba. Ongoza Bwana Yesu hakika hatua ya kila mmoja Baba. Unaweza ukatenda Bwana Yesu jambo jipya katika maisha yetu, ukiwa Bwana Yesu unatawala na kutubadilishia Baba. Ni Roho wako Bwana Yesu aingie ndani ya kila mmoja. Ni Roho wako Bwana Yesu atawale hata kila mmoja. Ni Roho wako Bwana Yesu afanye makao ndani ya kila mmoja. Ni Roho wako Baba yangu atufundishe Baba kwenye madhabahu haya, tusaidie Bwana Yesu. Ni kwako tunanyenyekea, unaweza yote Bwana Yesu, unatawala hata kwa uweza wako, unadhihirisha nguvu zako, upenyo wako na nguvu zako ndani ya watu wako Baba, ukiwa unatufundisha na kutuunganisha Bwana Yesu, ikiwa ni dhahiri ya kwamba unawasha moto Baba usiozimwa Bwana Yesu kwenye madhabahu haya, unawasha moto Baba usiozimwa Bwana Yesu katika mkesha wa leo, katika ibada hii Baba, unawasha moto Bwana Yesu usiozimwa Baba. Wateule wako Bwana Yesu wakiwa wanakuabudu, wakiwa wanapaa Bwana Yesu kwa viwango vingine Baba, wakiwa Bwana Yesu Baba wanapaa Bwana Yesu hata kiroho Bwana Yesu kwa viwango vingine Baba, wanapaa Bwana Yesu kihuduma kwa kiwango kingine, wakiwa wanatawala Baba kiroho Bwana Yesu, wakipaa kwa kiwango kingine, wakiwa Bwana Yesu unawainua na kuwaimarisha Baba, kuwapa nguvu Bwana Yesu na ujasiri Baba, kupeana nguvu ndani yao na ujasiri wako Baba ndani ya kila mmoja Baba, ukiwa unawainua na kuthibitisha Baba na nguvu za Roho wako kwenye madhabahu haya. Washa moto wa maombi ndani ya wateule wako, washa moto wa maombi ndani ya watu wako Baba, washa moto wa maombi ndani ya wamama kwa wazee, washa moto wa maombi ndani ya vijana Baba, washa moto wa maombi hata kwa waliodharauliwa, waliokataliwa Baba, walioachwa Bwana Yesu, washa moto wa maombi, wape roho tofauti usiku wa leo Baba, wape roho tofauti wanapokuabudu Baba, wape roho tofauti, ijulikane ya kwamba ni wewe peke yake Baba unainua Bwana Yesu, unayetaka Baba, unashusha Bwana Yesu, unayependa Baba, wape roho wako kwenye madhabahu haya, Roho wako Bwana Yesu atawale nyumba hii, kila kona na kila pembe, iwe ni moto wa maombi unawaka kwenye madhabahu haya, kila kona na kila pembe, moto wa maombi ndani ya watu wako Baba, pasipo hata kuchoka, pasipo kulegea Baba, watiwe nguvu na wewe, uwainue Bwana Yesu, uwaondolee ukawaida, uwaondolee udhaifu, uwaondolee mitego yote ya kila aina, uwaondolee mabaya yote ya kila aina, uwaondolee kila nuksi za kila aina Baba, uondoe Bwana Yesu roho iliyowatesa, roho iliyowawinda miaka na miaka Baba, ukawaondolee, ukatume roho wako ndani yao Bwana Yesu, wakati wanakuabudu, ukatende hata jambo ni kwako Bwana Yesu. Tumetoka mbali, tuko Hapa Bwana Yesu, wengine wametoka mataifa kwa mataifa, tumesikia sauti yako, tumesikia mwito wako, tuko hapa Bwana Yesu, tumesikia Bwana Yesu ukiwa unatuita, ukiwa unanena nasi, tuko hapa Bwana Yesu, ni kwako Bwana Yesu, tunanyenyekea Baba, tumechoka Bwana Yesu na shida Bwana Yesu, na mateso Baba, na dhiki Bwana Yesu ya dunia hii Baba, tumeamua Bwana Yesu tuje kwako Baba, tukae na wewe, tuje kwako Baba, tushinde na wewe, tushinde na wewe usiku wa leo, tushinde na wewe majira haya, tushinde na wewe. Wengine Bwana Yesu wakiwa baba yangu wanatenda maovu, nasi tuko hapa tushinde na wewe. Wakiogelea Baba katika maabudu, wakiwa wanakulelea, ukatawale Baba kwa Roho wako Yesu, ukatawale Baba, iwe ni kwamba ni moto wa maabudu kona kwa kona ndani ya nyumba hii, kwa watumishi wako, kona kwa kona kwa nyumba hii. Roho wako Bwana Yesu akitawala Baba, Roho wako Bwana Yesu ndani ya kila moja majira kama haya, iwe Bwana Yesu Baba ni kelele ya maabudu na watu wanakombolewa, ni kelele ya maabudu na watu wanapona, ni kelele ya maabudu vifungo vya giza vinakatika, ni kelele ya maabudu wagonjwa wanapona, ni kelele ya maabudu huduma zinainuliwa, ni kelele ya maabudu vipawa vinachipuka ndani ya mioyo ya watu wako, ni kelele ya maabudu nyota zinang'aa Baba, ukiwaona watetea. Tembea kwa nyumba hii, tembea kwa ibada hii inavyokupendeza Bwana Yesu. Tembea kwa nyumba hii Baba, ukiwata unawahudumia mmoja baada ya mwingine. Tenda tenda Bwana Yesu, Roho wako Bwana Yesu hata wale madhabahu haya, iwe ni utatu wa mbingu kwenye madhabahu haya, iwe ni ushirika na Roho wako kwenye madhabahu haya, na wote wakujue na wote wakufahamu Bwana Yesu, hata wakujue wakufahamu zaidi na zaidi. Roho ya unyenyekevu ndani ya watu wako Baba, roho ya kutii Baba ndani ya watu wako Baba, roho ya subira ndani yao Bwana Yesu, hekima inayotoka kwako ukiachilia ndani yao maono makubwa Bwana Yesu, ukiachilia ndani yao unyenyekevu mwingi Baba, ukiachilia ndani yao ile roho wako Bwana Yesu afanye makao ndani yao wakati unawahudumia, wakati unasema na watu wako, washa moto wa maombi, kanisa likurudie, kanisa likujue, kanisa likufahamu, kanisa likutambue. Moto wa maombi washa kwa nyumba hii, kanisa likujue, likufahamu hata zaidi. Tukuone ukitawala na kutenda maajabu, tukuone Bwana Yesu. Kasema ya kwamba Baba, kesheni mkiomba ili mkaweze kushinda majaribu. Nani aliye kama wewe? Kasema ya kwamba Baba, pasipo haya hakika mengine hayawezekani, pasipo kufunga na kuomba. Kuna watu ambao Bwana Yesu wamejitenga Baba, wako katika maombi, wamejitenga Baba, wanasema ya kwamba hii ni siri yangu na wewe Yesu. Wanasemaje Baba kwa ajili ya maisha yao? Onekana Bwana Yesu, onekana Bwana Yesu. Wakitoka mahali hapa hakuna anayetamani hata kurudi nyuma, hakuna anayetamani kufilisika Baba, hakuna anayetamani kurudi nyuma kiroho, hakuna anayetamani kuacha kutafuta uso wako. Onekana Bwana Yesu, watendee watu wako, watendee watu wako, tenda maajabu yako Baba, usitupite Bwana Yesu, usituache Baba, ni kwako tunanyenyekea mpaka lini Bwana Yesu? Tuko kwako Baba, sikia kilio cha mioyo yetu mpaka lini Bwana Yesu? Wengine hata wanahangaika usiku hawalali Baba, onekana Bwana Yesu, wakija kwako Baba hata ninafuu Bwana Yesu. Wanasemaje Baba yangu? Ni kwa ajili ya maisha yao, watetee Bwana Yesu, wapiganie Baba, weka Roho wako Yesu ndani yao Baba, weka Roho wako Yesu ndani ya kila mmoja, weka Roho wako Bwana Yesu ndani yao Baba, na wakujue zaidi na wakufahamu zaidi. Roho wako Bwana Yesu hawatawale Baba katika maombi, wasiwahi kuwa wa kawaida. Moto wa Mungu mulilie Yesu, mulilie Yesu Masaya, usinyamaze kimya, hawashe moto wa maombi ndani yako, hakufanye chombo cha maabudu, hakufanye kisima cha maabudu kisichokauka. Moto wa maombi katika jina La Yesu. Moto wa maombi ukipenya zaidi, moto wa maombi ukipenya zaidi, ukiinuka zaidi, moto wa maombi, neema isiyo ya kawaida itawale maisha yako. Ukipenya zaidi katika vita vikali, utasonga mbele. Katika vita vikali utainuka tu, katikati ya maadui utapita salama. Inua tu sauti yako, mulilie Yesu. Katikati ya wabaya wewe utavuka salama, hautashindwa na wala hata mabaya hayatakuangamiza. Inua tu sauti yako, mulilie Yesu. Hakufanye chombo cha maabudu. Haijalishi ya kwamba umetoka wapi, unawezaje ukashinda ile roho ya kwenu iliyokutesa miaka mingi. Masaa haya Baba apeane mamlaka na uwezo ndani ya roho yako, mamlaka na uwezo, na kila falme zote zianguke na kila falme zote ziangamizwe. Apeane mamlaka ndani yako, roho yako iwe na nguvu, roho yako iwe na uwezo, roho yako ipate nguvu, roho yako ipate afya, roho yako masaa haya imujue Yesu, imuabudu Yesu. Mimina tu moyo wako mbele za Bwana. Maisha ya jangwani yaondolewe kwa maisha yako, mitego ya giza ing'olewe, ukombolewe kwa ibada hii, ufunguliwe kwa ibada hii. Iwe ni ukombozi unaendelea kwa maisha yako, iwe ni ukombozi unaendelea kwa maisha yako mchana na usiku, iwe ni ukombozi unaendelea kwa maisha yako. Hajashindwa na jambo lolote, hata hayo yanayokufanya ya kwamba ulali, yanayokufanya unalia kila siku, Yesu anaweza. Yanayokufanya ya kwamba huwezi ukatulia, kila siku unawaza maisha yangu yatakuwaje, maisha yangu yatakuwaje? Yesu yeye anaweza. Haya yanayokufanya ya kwamba hauna amani, unajiuliza maswali, magonjwa haya nimejaribu hata kutibu, sioni hata tofauti, itakuwaje? Sijaona tofauti katika hata maisha yangu, itakuwaje? Yesu anaweza. Hatume roho ndani yako, hautakufa mapema, uishi kwa jina la Yesu. Hautakufa mapema, uishi kwa jina la Yesu. Magonjwa ulionayo hayataishia mautini. Apeane uhai ndani yako, roho ya uhai iachiliwe ndani yako. Roho ya uhai iachiliwe ndani yako. Anajua maisha yako. Mimina tu moyo wako mbele za Bwana. Inua tu sauti yako, muite Yesu. Inua tu sauti yako, muite Yesu. Mimina tu moyo wako mbele za Bwana. Unaweza ukanyenyekea mbele za Bwana na roho wake atawale kila kona, akifanya msako popote pale palipo na roho chafu, hiyo roho ing'olewe kwa jina la Yesu. Hiyo roho ikuachilie kwa jina la Yesu. Leo unafunguliwa na unatoka hapa na roho ya madhabahu haya. Ikiwa Baba ametupa neema kuvuka mpaka mataifa nje kuhubiri Injili, hii roho ikutawale, ikuvae usiku wa leo, ikuvae usiku wa leo. Hautashindwa. Ni masaa ya kuinuka, ni masaa ya kusonga mbele, ni masaa ya kupenya, ni masaa ya watu kukombolewa, ni masaa ya watu kubadilishiwa roho. Na Mungu akufanikishe, Kristo akufanikishe. Inua tu sauti yako, mulilie Yesu.
Ajabu wote Bwana Yesu hakika ukiwahudumia Baba, uwe hata pamoja na wao, wametoka mbali Baba, kila pembe zote Bwana Yesu, unaweza yote Baba, kwa kila kaunti Bwana Yesu, wewe ndiwe Mungu wetu, unaweza. Kwa siku sita Bwana Yesu, tukiwa hata tunanyenyekea mbele zako Bwana Yesu, unayejua hata maisha yetu, wahudumia wote Baba, ukiwa hata unashuka ukivoroga Baba, ni kila tafame zote, ni kila anga zote Baba, ukiwa hata unavoroga mitego yote na nira wote Bwana Yesu ukiwahudumia, ukiwa unavunja vunja Baba ni nira zote za kila aina, ukiwa unavunja vunja Baba kila vizuizi vyote, kuta zote zilizojengwa, ukiwa unavunja vunja Baba Bwana Yesu, ukiwa unawainua na kuwapa kibali Baba, uwezo wako wa ajabu Yesu ndani ya maisha ya watu wako, ukatenda hata maajabu wote Bwana Yesu Baba, wakikulilia Bwana Yesu, ukasikia kilio chao, ukapanguza machozi Baba, iwe ni kwamba Bwana Yesu unaweza hata ukainua Baba ni chombo kilicho dhaifu kuaibisha hata vyombo vyenye nguvu, unaweza ukainua Baba chombo ambacho Bwana Yesu hakifai kamwe Baba, jitolee utukufu Bwana Yesu, unaweza hata ukainua chombo ambacho kilisahaulika, unaweza ukainua chombo ambacho Bwana Yesu hakika hakika hakijulikani Baba, ukatuma Roho wako ndani yake Bwana Yesu, ukawainue Baba, maana ni watu wako Bwana Yesu, utokeze kuwatetea. Tunapokulilia Bwana Yesu, unatenda mambo ya ajabu, tumeshuhudia hata makuu na wema wako Baba, tumeshuhudia Bwana Yesu nguvu zako za ajabu Baba, jinsi ambavyo unavyowahudumia, tunashuhudia Bwana Yesu maajabu yako Baba, jinsi ambavyo unavyotenda ndani ya watu wako Bwana Yesu, niliposiloliweza Baba wote Bwana Yesu hakika, jinsi ambavyo unavyowatendea hata leo Bwana Yesu hakika, ukadhihirishe Baba ni nguvu zako Bwana Yesu ndani ya watu wako Baba, ni nguvu zako Bwana Yesu kote kote Baba, ikiwa ni kwa hekalu lako, ikiwa ni kwa taifa, ikiwa ni kwa mataifa, kwa weupe na weusi Baba, ukidhihirisha nguvu zako wote, mfalme wa amani, ukiwa na wakomboa wote Bwana Yesu Baba, wakiwa wameacha yote Bwana Yesu ukatawale, ikiwa hata wengine Baba walifungwa Bwana Yesu, wengine mfalme wa amani wakafukuzwa Baba, hata nyumbani Bwana Yesu na madhabahu ya kwao, onekana Bwana Yesu, unasemaje Baba kwa ajili ya maisha ya watu wako? Unasemaje Baba tokewa kwako Bwana Yesu, tukuone Bwana Yesu, tupate suluhisho Baba, ukaweze kutumana kwa ajili ya watu wako, ukaweze kutumana kwa ajili ya wateule wako, tukiwa mbele zako Baba, ukaweze kutumana na ukaweze kuwainua, usinyamaze Baba, tukiwa mbele zako, ukatumane Baba, nikuleta waliko kwa ajili ya wagonjwa, kwa ajili ya wote Bwana Yesu waliofungwa Baba, ukatumane Bwana Yesu, waonyeshe uzuri wako ya kwamba Bwana Yesu kukesha Bwana Yesu na kushinda Baba, tukiwa Bwana Yesu hakika tumeacha yote Baba, wengine tukiwa Bwana Yesu hatuwezi mfalme wa amani tukapata chakula vizuri, hatuwezi tukapata Baba mahali pa kupumzika salama. Watambue ya kwamba Baba hujawaacha Bwana Yesu, hujawaacha Baba yangu, ni kwako tunanyenyekea. Wahudumia watu wako, watetee watu wako, wakomboe Bwana Yesu, watenge na mabaya yote, wakomboe Bwana Yesu, waponye hata leo hii Baba, kila nira Bwana Yesu, kila madhabahu Baba yaliyowafunga Yesu ukayaporomoshe, kila madhabahu Baba yaliyowafunga Bwana Yesu ukayaangamize, kila roho Bwana Yesu iliyofunga maisha ya watu ukaiondoe Baba, kwa neema yako Yesu, tetea watu wako Baba, tunaungana Bwana Yesu katika mkesha Baba, ibada ya asubuhi Baba, jitolee utukufu Bwana Yesu, tenda tenda kwa watu wako, wapenyeshe kiroho Baba, wasione Bwana Yesu hata jangwa mbele yao, wapenyeshe kiroho Baba, wasione Bwana Yesu hata ukiwa mbele yao, wapenyeshe Bwana Yesu, wasione kushindwa Baba mbele yao Bwana Yesu, wapenyeshe Bwana Yesu, wasione kueshewa Baba mbele yao Bwana Yesu, wakati unawatetea wote Bwana Yesu Baba, wapenyeshe Bwana Yesu, wasije wakaona Baba hata Bwana Yesu kushindwa mbele yao Bwana Yesu, unaweza yote Baba, unatawala Bwana Yesu, usituache Baba, usituache tukaangamia, usituache peke yetu Baba, usituache mikononi mwa adui, Usituache Bwana Yesu, magonjwa yakatuangamiza. Usituache Bwana Yesu, madhabahu ya giza Baba yakatuangamiza Yesu. Tuma Roho wako Baba, fanikisha maisha ya watu wako, tufanikishe Bwana Yesu pamoja tena watoto wetu, tufanikishe Bwana Yesu pamoja tena ndugu zetu, tufanikishe Bwana Yesu pamoja na wazazi wetu, tufanikishe Bwana Yesu kule tunakoenda Baba. Safari Bwana Yesu Baba ni mbali Bwana Yesu, lakini hatutaacha kukuabudu, hatutaacha kukuabudu, hatutanyamaza Baba, hatutatulia Bwana Yesu. Safari ni mbali Baba, tunayo imani Yesu, tutafika salama tukiwa na wewe Baba, tutafika salama kule tunakoenda, tutafika salama ukiwa kiongozi Baba katika maisha yetu, tutafika salama. Watetee watu wako, wainue watu wako, sema tena kila mmoja, chunguza mioyo yao, ondoa yote yasiyofaa, chunguza mioyo yao, ondoa yote yaliyowafunga, chunguza mioyo yao Bwana Yesu, ondoa kila mitego yote, chochote kile Bwana Yesu kilichowafunga Baba, ukaweza kuwaondolea mitego yote ya kila aina, ukaweza hata kuwaondolea roho isiyo yako Baba, ukaiondoe Bwana Yesu, iwe ni msako wa moto na damu yako Baba, ukiwasha moto wa maombi na kuleta ukombozi kwa watu, deliverance madhabahuni na kila kona Baba, watu wakikombolewa, wote wakifunguliwa Baba. Wengine Bwana Yesu ukiwaondolea laana Bwana Yesu, madhabahu ya uchawi, ndoto mbaya Baba, mitego yote na kila maroho yanayopigana na maisha yao, ukiwata unawaondolea mitego yote ya kila aina, ukiwata unawaondolea kila siri zote Baba, ukiwata unawaondolea yote yasiyofaa Baba, ukiwata unawaondolea wakubwa hata kwa wadogo, ukiwata unawaondolea, ikiwa ni dhahiri ya kwamba uko tayari Baba kuondoa aibu Bwana Yesu kwa ile familia Baba, kuondoa aibu Bwana Yesu ya mauti kwa ile familia, kuondoa aibu Bwana Yesu ya laana Baba, aibu hata ya uchawi, roho yoyote Bwana Yesu inaotesa maisha yetu, ukiwata unatuondolea roho yoyote Bwana Yesu inaotesa jamii zetu, ukiwa unatuondolea na kutuma roho wako zaidi ya yote Bwana Yesu, tufanye zaidi ya washindi, tuinuke zaidi na zaidi, tufanye zaidi ya washindi, tukiungana Bwana Yesu. Neno lako Mfalme likitupa nguvu Baba, neno lako Bwana Yesu ikiwa ni guzo kwetu Baba, ikiwa umefanyika Baba ni pila Bwana Yesu ndani ya mioyo yetu, neno lako Bwana Yesu ikiwa inatuimarisha, tuwe imara Baba, tuwe imara Baba, tusonge mbele Bwana Yesu, tuwe imara Baba, utuongoze Bwana Yesu, tuwe imara Baba, utupiganie Mfalme, tuwe imara Baba, ukaseme na maisha yetu na wote ukawakomboe, kila mmoja na mahitaji yake, kila mmoja na shida zake, wote wakombolewe Baba, kila mmoja na mahitaji yake, kila mmoja na shida zake, wote wakombolewe Baba. Ukiwa unashuka Baba yangu na kuwaweka tena huru, wote wakombolewe Baba. Ukitawala Bwana Yesu, anga izidi kuwaka moto siku 12 Baba, iwe Bwana Yesu Baba ni ukombozi Bwana Yesu, iwe Bwana Yesu hakika ni revival Baba ndani ya mioyo ya watu wako siku 12, iwe ni revival Baba, watu wakikombolewa, iwe ni kwamba Bwana Yesu moto huu Baba yangu utawaka kila pembe, utawaka kila kona, utawaka kwenye vijiji, utawaka Bwana Yesu hata kwenye kaunti Baba, utawaka Bwana Yesu kwa kila taifa Baba. Moto wa Bwana Yesu utasikika Baba, taifa la Kenya Yesu wangu utasikika, Rwanda Bwana Yesu moto wa Bwana Yesu utasikika Baba, Tanzania Bwana Yesu moto utasikika, Uganda kwa uwezo wako, Kongo mfalme wa amani moto utasikika Baba, mataifa yote ya nje wote mfalme wa amani ukiwajalia neema na kuwajaza Baba na Roho wako Bwana Yesu, kuwajaza na Roho wako, kuwajaza na Roho wako zaidi na zaidi Bwana Yesu, moto usikike Baba kwa kila yote yule Baba chini ya jua Bwana Yesu, Aliyetanishwa na jina lako. Moto Bwana Yesu uwake Baba yangu, kwa wazazi wetu Baba, kwa ndugu zetu Bwana Yesu, watoto wetu hata wakujue. Moto Bwana Yesu uwake ndani ya kila mmoja. Natamani Bwana Yesu nisimulie matendo yako, nisimulie nguvu zako. Usiyelala Bwana Yesu, usiyechoka Baba. Moto Bwana Yesu ukawashe kwa kila nyumba, ukawashe Bwana Yesu kwa kila familia Baba, ukawashe Bwana Yesu, kuteketeza madhabahu yaliyofunga maisha yetu. Moto Bwana Yesu uwake kila kona, kuteketeza Baba madhabahu ya ushirikina, madhabahu ya uchawi, madhabahu ya uganga, madhabahu ya utasa, madhabahu ya mauti. Watu wakikombolewa wakuone Bwana Yesu ukitokoka Baba. Moto wa Mungu mimina tu moyo wako, na Roho wa Bwana kutawala na kuongoze. Haongoze maneno ya kinywa chako, haongoze roho yako masaa haya. Inua tu sauti yako mbele za Bwana, mulilie Yesu. Wanaotamani Baba wapeleke mbali, mimina tu moyo wako mbele za Bwana, mulilie Yesu. Wanaotamani kuinuliwa na Yesu, wanaotamani maisha yao Baba akaweze kuyabadilisha, mimina tu moyo wako mbele za Bwana. Inua tu sauti yako, mulilie Yesu, mulilie tu Yesu masaa haya. Yule roho anayefanya kazi katika hema hii hakutawale, akuvae, akuongoze, akufundishe katika hali zote, hata yale usiyoyajua, yale ambayo ni magumu, akufundishe, akufunulie siri zake, akuoteshe ndoto za kiungu, maono makubwa katika maisha yako, akikuepusha na kila mitego na maroho yaliyokufunga. Roho wake afanye makao ndani yako, ufanyike kuwa nyota nzuri, nyota inayoweza kung'aa, nyota inayoweza kutegemewa. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Mimina tu moyo wako mbele za Bwana, mulilie Yesu. Kila mmoja omba popote pale ulipo. Maisha yako Yesu ayageuze, ayabadilishe. Chochote unachotamani Baba akupe. Ukiingia usiku mahali hapa, ukiingia asubuhi, iwe ni kubadilishiwa roho. Maisha yako ya kiroho yabadilishwe katika jina la Yesu Kristo. Uzao wako ukombolewe, ndoa yako ipone. Baba mimine baraka kwa maisha yako, nyota yako ikaweze kung'aa, biashara yako ikaweze kufanikiwa, kwa chochote kile ambacho unaguza kifanikiwe. Ndani yako kuwe na roho ambaye ni wa ufanisi, roho atakaye kuongoza, hautakosea. Hata kama waliokutangulia walikosea, wewe hautakosea. Atakuongoza akikurudisha kwake, atakuongoza akikuepusha na kila mabaya yote, atakuongoza akisema na wewe, atakuongoza akikurekebisha, hautapotea. Mimina tu moyo wako, mulilie Yesu. Kila mmoja omba popote pale ulipo.
Utawala wote wa kila aina na wote Bwana Yesu ukiwakomboa na kuwaweka huru Baba Yesu, unavyozidi kuwaleta katika hema yako Bwana Yesu, moto wa ukombozi Baba na hata nguvu za uponyaji ndani ya watu wako Bwana Yesu, ukiwata unatuunganisha na wote wakombolewe Baba, tatua shida zao Bwana Yesu, wanakulilia Bwana Yesu, wote wakija mbele zako Baba, kila mmoja atana hoja yake. Unasemaje Bwana Yesu? Watetee wote Baba, wote Bwana Yesu kasikie kilio cha watu wako Baba, ukiwata unawafungua, ukishuka Baba yangu, kivunja vunja Baba, ni kila tanira zote, ni kila madhabahu yote Baba ya giza Bwana Yesu, ukiondoa mitego yote ya kila aina, ukiwa Bwana Yesu anatuondolea wengine hata Bwana Yesu hakika ni magonjwa Bwana Yesu yaliyoshinda Bwana Yesu, hata madaktari Baba, ukiwata unatuondolea, ukiondoa Bwana Yesu mitego yote Baba, mishale yote ya mauti, mishale yote ya magonjwa, ukiwa unatuondolea mishale yote Baba na maumivu yote ya kila aina, ukiwa unatuondolea roho ya talaka Baba, ukiwa unatuondolea mateso yote Bwana Yesu, ukiwa unatuondolea, wahudumia watu wako, unafanya msako Baba kwa madhabahu ya Bwana Yesu, nyumba nzima ukitawala, unafanya msako Baba, ikiwa Bwana Yesu hakika ni mchana Bwana Yesu, asubuhi hata na mchana Baba, ukifungua maisha watu wako, ukifanya msako Baba, ni kule waliko Bwana Yesu, ndani ya nyumba zao Baba, Bwana Yesu ukifanya msako na kuondoa Baba yangu kila roho Baba, moto wa damu yako, moto wa ukombozi Baba, ikishuka Bwana Yesu na kuvuruga kila roho na wote unawakomboa na kuwaweka huru Baba. Tenda Bwana Yesu siku wa leo, tenda kwa watu wako Baba, wanapolala na kuamuka, iwe ni baraka Bwana Yesu, iwe ni ushindi kwa maisha yao Bwana Yesu, ukatawale, ondoa kila mitego yote, wengine kupagawa na mapepo, ondoa kila roho Baba, wakomboe watu wako Bwana Yesu. Umewaita kutoka mbali, umewakusanya, umewaleta, ikiwa mfalme wa amani ni uzao wa madhabahu haya kutoka kila pembe zote Baba, ukiwa Bwana Yesu umewaleta uzao wa madhabahu haya kutoka mbali Bwana Yesu, wengine wakiwa wamesafiri Baba masaa mengi hata barabarani, wakiwa wamesafiri Bwana Yesu masaa mengi Bwana Yesu, hata angani Baba hawajakata tamaa, hawajavunjika moyo bado Bwana Yesu Baba, bado wanasubiri Baba kutoka kwako Bwana Yesu, bado mfalme wa amani wanangoja Bwana Yesu malangoni pako Baba, ukatawale Bwana Yesu na ukaweza hata kuwatendea. Wametoka mbali Bwana Yesu, ikiwa ni dhahiri ya kwamba mfalme unatawala Baba ndani ya mioyo yao Bwana Yesu, wahudumia watu wako. Kanisa Bwana Yesu likiwa linakuabudu, kanisa Bwana Yesu likiwa mfalme wa amani linanyenyekea kwako Baba, wote Bwana Yesu hakika wakijitupa kwako Baba, wote Bwana Yesu Baba, waliokoka na wasiokoka wakiwa wamejitupa kwako wote Bwana Yesu Baba, tajiri hata kwa masikini wakijitupa kwako Baba, kutoka hata mataifa ya nje, kila lugha Bwana Yesu, kila kabila Baba, kila taifa Bwana Yesu, kila rangi Bwana Yesu, tukiungana mahali hapa, ukiwa unawahudumia, ukiwa unawatetea Baba, jidhihirishe Bwana Yesu, ukawatembelee Baba, ukawahudumie Baba, ukafungue Bwana Yesu anga ya kila mmoja, maisha ya kila mmoja, anga zao Bwana Yesu ukaweza kufungua Baba, hata wakiingia mahali hapa hakuna Bwana Yesu Baba mahangaiko katika maisha yao, hawatalia tena, hawatahangaika tena Baba, wahudumia watu wako, damu yako ikifanya msako, neno lako Bwana Yesu ikiwa inatuonya Baba, inatukemea, inaturekebisha na kuturudisha kwako Baba, kusiwe na wakupotea, na wote wakombolewe, na wote atawafunguliwe, na wote ukaweke huru. Iwe ni damu yako Baba inatembea kwa nyumba hii, kila kona na kila pembe, iwe ni kwamba Bwana Yesu ni Roho wako Baba yangu anatuongoza Baba, anasema nasi, anatufundisha. Zaidi ya yote Bwana Yesu, hatutatoka mahali hapa turudi kwa waganga Baba, hatutatoka mahali hapa tuvae mahirizi, hatutatoka mahali hapa tuende Bwana Yesu Baba tutumie miti shamba, hatutatoka mahali hapa Baba tuende Bwana Yesu kwa ulevi, hatutatoka mahali hapa Baba Hata kwa usherati uliyetuumba Bwana Yesu, ukatuweka hai Baba, ni wewe tu Bwana Yesu, ukaongoze maisha yetu. Tunakuomba Baba yangu, ukaongoze maisha yetu, tufike salama Baba, ukaongoze maisha yetu, tumalize salama Baba, ukaongoze maisha yetu na kutuondolea aibu zote, ukaongoze maisha yetu, ondoa kila mateso, ondoa kila dhiki Baba, ukaongoze maisha yetu, maisha yetu ya huduma ukaiongoze Baba, tumalize salama, tusaidie Bwana Yesu, sema na watu wako Baba, Roho wako Bwana Yesu anayetuongoza Baba katika huduma kwa mweto, katika uinjilisti Baba, tukiwa hatujui chochote, huyo Roho Bwana Yesu andamane nasi, andamane watumishi wako, na kule tunakwenda Baba, tukuone Bwana Yesu ukitawala, utufanye Bwana Yesu hata bora Bwana Yesu kuliko waliotutangulia, utufanye Bwana Yesu nyota inaweza kung'aa kuliko watangulizi wetu, utufanye nyota Baba, eko ulitembea na mitume na manabii Bwana Yesu, ulitenda Bwana Yesu nyakati za mitume Baba, na leo Bwana Yesu ukatende, na leo Bwana Yesu ukahudumie maisha ya watu wako Baba, tukuone ukiwa unatawala, wahudumie watu wako Baba, wahudumie watu wako Baba, vuruga kila anga zote, vuruga kila madhabahu, ufalme wote wa giza, ufalme wote unainua, ikamatwe na ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Ufalme wote wa kuzimu, anga zote na nira zote ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Laana zote za kila aina, magonjwa, mauti na vifo vya mapema ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Talaka na roho ya kukataliwa, vita vyote vya kila aina ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Maagano yote ya kila aina ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Viapo vyote vya kila aina kinyume hata na maisha yetu, kinyume hata na familia zetu, viapo vyote vya kila aina zilizofanyika Baba nyakati za mababu zetu, hizo viapo na maagano yote ya kila aina, mauti na vifo vya mapema ivunjike katika jina la Yesu, ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Iwe ni ukombozi hata kwa yale Bwana Yesu yaliyofanyika kwetu Baba, wengine kabla tujazaliwa, Bwana Yesu ukayafutilia mbali yaliyofanyika kwetu Baba. Bwana Yesu tukaunganishwa na madhabahu ya nyumbani, hizo viapo na maagano ivunjike kwa jina la Yesu. Watu wapone Baba, watu wapone kwa ibada hii, watu wapone asubuhi kwa mwili wa Yesu na damu ya Yesu, ikiwa ni damu ya agano, watu wapone, watu wakombolewe, watu wawekwe huru. Shuhuda zako Bwana Yesu zikatande kila mahali, shuhuda zako Bwana Yesu mpaka hata kule nyumbani wakiwa kazini Baba, shuhuda zako Bwana Yesu zitande hata ndani ya kila moja, kwa watoto wetu Baba, watakapoingia mahali hapa wasimulie Bwana Yesu yale yote Baba yangu unaoyatenda kwa maisha yao, yale yote Bwana Yesu unaowatendea Baba, wakiingia mahali hapa Yesu, iwe ni furaha Baba ndani ya mioyo yao Bwana Yesu inayotoka kwako Baba, wakishangilia nguvu zako, utukufu wako Baba na shuhuda zako Bwana Yesu katika maisha yao, wewe ukiwa unawatetea, wahudumia watu wako Baba, najua kwamba wewe unaweza. Tembea tembea Bwana Yesu katika ibada hizi Baba, mekesha yote Bwana Yesu ukaweza hata kuitawala na kutupa nguvu Baba, tusije tukadhoofika, tusije tukalegea Baba, ukatupe nguvu Bwana Yesu, ukatupe kibali na neema, hekima inayotoka kwako Baba, tusije tukadhoofika Baba. Bwana Yesu ukatangulie masaa ya asubuhi Bwana Yesu, kwa mwili wako na damu yako, tuungane mahali hapa pamoja na ndugu zetu Baba wote Bwana Yesu ukiwaleta, ikiwa Bwana Yesu anatawala, niwekee Bwana Yesu na siku zilizoko mbele yetu, tukuone Bwana Yesu ukitenda, ukitawala Bwana Yesu kwa siku ya saba Baba, onekana.
Na Bwana Yesu ukaweza kutawala, onekana Bwana Yesu, iwe mfalme wa amani na ukombozi kwa watu wako. Iwe ni kwamba Bwana Yesu unawainua watu wako, unawasongesha Bwana Yesu kwa hatua nyingine Baba, kimaisha Bwana Yesu, kiafya Baba yangu, ukiwainua kwa vitanda, ukiimarisha mifupa yao, ukiondoa roho ya mauti, ukiondoa Bwana Yesu ni roho ya uchawi Baba inaotesa maisha ya watu, wakiingia mahali hapa, iwe ni mwili wako na damu yako, ekaushe Bwana Yesu madhabahu yote ya giza, maroho machafu Baba, ekaushe roho ya mauti, ekaushe roho ya kansa, ekaushe roho ya Bwana Yesu, roho Bwana Yesu inayopambana na maisha ya watu wako, wakitoka kila pembe, wakiingia mahali hapa Baba, kusiwe na mmoja Bwana Yesu atakayerudi nyumbani akijeua Bwana Yesu, akiwa Bwana Yesu hajakombolewa. Wote Bwana Yesu wakomboe, wainue watu wako Baba, tunasadiki mwili wako na damu yako Bwana Yesu, neno lako lenye uzima. Wote Bwana Yesu Baba, tukuone mfalme wa amani. Hiyo damu Bwana Yesu ikivunja kila maagano, ikivunja Bwana Yesu na kila viapo vyote Baba, ikivunja Bwana Yesu maagano yote Baba ya mauti na vifo vya mapema, maagano yote ya kansa, maagano yote ya ndoto mbaya, chochote kile Baba, maagano yote ya utasa kwa wote Bwana Yesu Baba, wakishuka na unawakomboa na kuwaweka huru Bwana Yesu, wafunguliwe Baba, nyumba ya Bwana Yesu unavyoitawala Baba, iwe ni uwepo wako, iwe ni nguvu zako zinatanda Bwana Yesu, wakianza safari kuingia kwa nyumba hii ni uponyaji Baba, wapone kwa magari, wapone kwa ndege Baba, wapone barabarani, wapone kule waliko, wapone Bwana Yesu wakiwa kwa biashara zao, wakiwa mataifa ya nje, moto wa ukombozi Baba, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wakianza safari hata kuingia mahali hapa, tenda tenda Bwana Yesu, otebu maisha ya watu wako, hata mengi Bwana Yesu, kabla wajaomba Baba, masaa ya sobe Bwana Yesu, anza kutenda Baba, anza kutenda Baba, miujiza yako Yesu, anza kutenda Baba, ndani ya watu wako Yesu, anza kutenda Baba katika maisha yao ukiwatetea, anza kutenda Baba, ukiwataona wapigania ni watu wako Bwana Yesu, zidi kuwaita Baba na kuwaleta Bwana Yesu, wasianguke, waponye na kuwakomboa Baba, wakiingia katika hema hii na moto wa ukombozi Baba, itembee kila kona, imani yao Bwana Yesu ikaweza hata kuimarika. Inua kila moja Baba, moto wa ukombozi Yesu itembee kila kona, na wote ukawahudumie, unawaita kule waliko, usichelewe kutenda Baba. Ibada hii Bwana Yesu isiwahi kuwa ya kawaida, wakati unawatakasa na kuwasafisha kwa damu yako, kuwasafisha madhabahu Baba, kanisa lako Bwana Yesu, na wote wanaotoka mbali, wakati unawaleta Baba, wahudumia watu wako, ponya hata kila moja Baba, ponya hata maisha ya watu wako wote, waache dhambi wakugeukie Bwana Yesu, waache yote Baba ya ulimwengu Baba yangu, wakugeukie tu wewe, waache yote Bwana Yesu, wabaki na wewe Baba, ukaweze kuwatawala. Ulitufanya ya kwamba hatuwezi kutamani hata kurudi nyuma Baba. Neema yako Bwana Yesu inatuongoza kule tunakoenda. Natamani ya kwamba Baba jitwalie utukufu Bwana Yesu, maana kizazi cha leo Baba, vijana wanakuhitaji, wamama wanakuhitaji, wote Bwana Yesu chini ya jua wanakuhitaji Bwana Yesu, ukaweza kuwatangulia. Shawisha roho za watu wako watoke mbali waje Baba, nena tena roho za watu wako watoke mbali Bwana Yesu, wakujue wewe Baba, wakutambue wewe Bwana Yesu. Shawisha roho za watu wako wavue Bwana Yesu Baba, ni yote Bwana Yesu ya ulimwengu, miungu yote ya kigeni Baba, waache yote Bwana Yesu, wakugeuke tu wewe Baba. Shawisha roho za watu wako wote, mfalme wa amani, wavue kila maereze Baba, waje kwako Bwana Yesu, wakuabudu Baba, uliye Mungu wetu unayetenda mambo ya ajabu. Wakija Bwana Yesu, iwe ni shuhuda zako Baba, agano la damu yako Yesu ikiwa ni kwa ajili ya watu wako na wote Bwana Yesu wakomboe, waite wote Bwana Yesu, walete kule waliko Baba, waje waokoke Bwana Yesu.
Majambazi hata waokoke, makahaba waokoke Baba, wote Bwana Yesu waache yote yasiyofaa Baba, warudi kwako Bwana Yesu, ukivunja vunja nira, ukivunja vunja madhabahu na mitego yote Baba, ukiona vunja vunja kila maagano yote ya kila aina, na wote waje Bwana Yesu, kaweza hata kuwakomboa. Tenda tenda Bwana Yesu, tenda tenda Baba yangu, kiwatuma kazini Baba, tenda tenda Baba yangu, kirudisha ndoa zao, tenda tenda Bwana Yesu, kiwarudisha uhai Baba na afya ndani yao, tenda tenda Bwana Yesu, wakati wanawahudumia wasiwata wa kawaida, waite wote Bwana Yesu, tunabisha kwako Baba, usiku hata wa manane, tenda tenda Bwana Yesu, tunabisha kwako Baba, usikawia Bwana Yesu, waite wote na ukawalete, wengi waokoke Baba, wengi wakombolewe Baba, waite wote Bwana Yesu, ondoa kila mitego yote Bwana Yesu, waite Baba wote, mfalme wa amani, wakusanye Baba wote, waje waokoke, wote waje wakombolewe, usiruhusu Bwana Yesu hata mmoja Baba kumwaga damu ya mwenzake. Wote wanapokuja Baba, ondoa kila mitego yote iliyokamata maisha ya watu, ondoa kila mitego yote iliyofunga roho zetu, ondoa kila mitego yote Bwana Yesu kwa maisha yetu, tusaidie Bwana Yesu, saidia yote Baba, nuru yako iangaze na nyumba hii Bwana Yesu ijae utukufu wako, na watu wapone Baba, waponye maelfu ya watu, waponye kule waliko Baba, waponye Bwana Yesu kwa hekalu lako, waponye Bwana Yesu Baba, wakiwa kwa YouTube Bwana Yesu, kwa Facebook Baba ukawaponye, kwa runinga Bwana Yesu ukawaponye, leo uko mbali waliko Baba, washuhudie hata makuu yako, wakija Bwana Yesu ukitawala Baba, siku ya saba tukuone ukitenda mambo ya ajabu, siku ya nane tukuone miujiza yako Baba, ukiwata unaitenda kwa uweza wako wa ajabu. Tenda tenda Bwana Yesu, tenda tenda uliye mfalme, tenda kwa uweza wako wa ajabu, tenda Bwana Yesu Baba, ukimimina mafuta yako, ndiposa ya kwamba Baba siku 12 Yesu inawakilisha Baba miezi 12 kwa mwaka mzima Baba. Tenda tenda Bwana Yesu, ijulikane ya kwamba unaweza, na wote ukawahudumie, wamiminike mahali hapa, wabarikiwe Baba, bariki hata maisha ya watu wako, wabarikiwe Baba, wakiwa mataifa ya nje, ondoa kila mishale yote, kazi za utumwa Baba, waondolee Bwana Yesu, maisha ya utumwa Baba, waondolee Bwana Yesu, kutumikisha Baba, ondoa Bwana Yesu, fungua hata Bwana Yesu njia zote na barabara zote, mimi na baraka zako Baba kwa watu wako Bwana Yesu, ukawatetee Baba, ukalitetea Bwana Yesu watu wako Israeli Baba, ukawaondolea Bwana Yesu ni kazi za utumwa Baba, na ukaachilia baraka katika hata maisha yao, itendeke Bwana Yesu kwa yote yule Baba anaingia hata mahali hapa, onekana Bwana Yesu maisha yake Baba ukayafanikishe na ukaondoa Bwana Yesu utumwa wa kila aina, utumwa hata wa mauti, utumwa hata wa magonjwa, utumwa wa talaka, utumwa wa kukataliwa, utumwa wa utasa, chochote kile Baba, utumwa wa umasikini ni kule waliko Baba, utumwa Bwana Yesu wa vita Baba ndani ya familia, utumwa Bwana Yesu wachawi kupambana na maisha yetu Baba, tuondolee Bwana Yesu, waite watu wako Baba, wakomboe Bwana Yesu, ukiwata ndani ya kila moja na utokeze kuwahudumia, ukiwaita hata kule waliko, walete walete Bwana Yesu, walete walete Baba, masaa ya alfajiri Bwana Yesu, walete walete Baba, linda watu wako Bwana Yesu, malaika wako wa ulinzi Baba, magari yote Bwana Yesu, wakati Bwana Yesu Baba watu wako wanasafiri, wote ukaweza kuwalinda, kalinde magari yote Baba, wasafiri hata salama, wakati ambapo wanawaita kwa ndege Bwana Yesu, wasafiri hata salama, iwe ni kwamba Baba watapanda magari na ndege Bwana Yesu, wakiulizwa hata maswali, wakisema ya kwamba Baba tunaenda hata Kenya, tunaenda hata Mombasa, ni kwa ajili ya kuabudu Mungu. Tenda tenda Bwana Yesu, wafanye Baba yangu, wavuke Baba mipaka yote Baba, boda zote Bwana Yesu, wakija kukuabudu, fanya musako Baba, ni pembe zote Bwana Yesu, wafanye watu wako Baba, Wavuke Bwana Yesu kila boda Baba, wapande ndege Bwana Yesu, wakija hata kukuabudu wewe, ukiwaona watetea na ukawaita kule waliko, wasongeshe Bwana Yesu hatua kwa hatua Baba, ukiondoa Bwana Yesu misukosuko yote ya kila aina, wakati unawaita Baba, uwe hata pamoja na wao, ukiwaita kule waliko, watembelee Bwana Yesu wote Baba, waje malango yote Baba, boda zote Bwana Yesu, wakipanda magari, wakija kwa miguu Baba, wakipanda ndege Baba, kila airport Bwana Yesu iwe wazi Bwana Yesu, iwe tayari Baba kuachilia watu Yesu kuingia mahali hapa Baba, kila boda Bwana Yesu iwe wazi Baba kuachilia watu wako kuingia mahali hapa Baba, wewe ukiwaona wakomboa na waje Bwana Yesu, wema na wabaya na waje Bwana Yesu, wagonjwa na wenye afya na waje Bwana Yesu, tajiri kwa masikini waje Bwana Yesu, wasomi na wasiosoma, wadhaifu na wenye nguvu na waje Bwana Yesu, wote mfalme wa amani waliotawaliwa Baba, hata Bwana Yesu hakika na ushirikina Baba, waje wakombolewe, waje wafunguliwe Baba, waje watu wako Bwana Yesu walioitwa tasa Baba, ukiona wapa watoto watoke mbali na waje kutoka hata kila kona Bwana Yesu, katangulie pembe zote Bwana Yesu, kila boda Bwana Yesu, malango yake Baba yawe wazi Bwana Yesu, na kuachilia watu wake wakija mahali hapa Baba, kila boda Bwana Yesu, kila airport Baba iwe wazi Bwana Yesu, na kuachilia watu wake wafike mahali hapa Baba, wapokee kibali tukuone ukitawala, wapokee kibali tukuone ukiwa unatenda, wagongewe Baba, hata ni visa Bwana Yesu, waje wakuabudu Baba, watoke mbali Bwana Yesu, barua zao ziachiliwe, wapate kusafiri Baba, waje hata wakuabudu, ukitawala kwa uweza, ukitawala hata kwa nguvu, ukitawala kwa mamlaka yako, ondoa kila vizuizi, ondoa Bwana Yesu Baba vizuizi vyote vya kila aina, wengine hata ni madhabahu ya kwao iliyowafunga Bwana Yesu, tangia watoke nyumbani hawajawahi kurudi Baba, tangia waende mataifa ya nje hawanaja Bwana Yesu na kurudi hata nyumbani, warudi Bwana Yesu Baba, iwe ni kwamba Bwana Yesu wataingia kwa hema yako, wakitoka mahali hapa Baba, wataingia hata nyumbani, na ndio maisha yao Baba yataanza kubarikiwa, wataanza Bwana Yesu kufunguliwa Baba, ukiwaweka tena huru, waite wote Baba, kila airport Baba, kila boda Bwana Yesu iwe wazi Bwana Yesu, na malango yake Baba iachilie watu wake wafike mahali hapa Baba, iwe Bwana Yesu Baba na revival Bwana Yesu, ni ukombozi Baba kwenye madhabahu haya, deliverance Bwana Yesu kwenye madhabahu haya, wakinywa damu yako na mwili wako Bwana Yesu, kausha kila magonjwa, kausha Bwana Yesu kila roho chafu Baba, mauti yatoweke Yesu, kila roho Bwana Yesu inapambana na maisha yetu, roho ya kukataliwa, chochote kile Bwana Yesu kinachotesa Baba maisha ya watu wako Bwana Yesu, ondoa ndani ya kila moja, futilia mbali Baba kwa raba ya damu yako, futilia mbali Baba, ukiwaita wengi, ukiwaleta mahali hapa, zidi kutenda Baba, zidi kumina siri, zidi kunena na watu wako kwa mafundisho Baba, kwa neno lako Bwana Yesu, zidi kunena na watu wako, ukimtumia mtumishi wako Yesu, ukiwata pamoja naye na kumwinua jinsi upendavyo. Tenda tenda Bwana Yesu, uwe pamoja naye Baba, na ukadhihirishe Bwana Yesu neema yako na nguvu zako, maajabu yako Baba, ukadhihirishe Bwana Yesu wakati unatukuka Baba, kupitia hata kwa neno lako ndani yake ukimtumia. Tenda tenda Bwana Yesu, ni chombo chako Baba, tenda tenda Bwana Yesu kwa mafundisho Baba, ukaweze kutawala, ukatukemee Baba, ukaturekebisha Yesu, ukiwa unaturudisha kwako mfalme wa amani, ukiwa Bwana unaachilia urejesho Baba ndani ya familia Bwana Yesu, urejesho Baba ndani ya ndoa zetu Bwana Yesu, urejesho Baba kwa watoto wetu Bwana Yesu, wakati unatutetea iwe ni kwamba Baba ufalme wako Bwana Yesu ukatikati yetu Baba, na unatufanya Baba yangu zaidi ya washindi Yesu, ukiwatetea ni wote, tuunganishe Bwana Yesu, tawala tawala Baba Kila idara Bwana Yesu, tawala tawala Baba, madhabahu ya Yesu, tawala tawala Baba, ni wote kule waliko, tawala tawala Baba, compound Bwana Yesu, ulinzi na usalama wako, tawala tawala Baba, kwa kila moja Bwana Yesu, tawala tawala Baba, ukiwataona walinda, ukiwaficha Baba, tawala tawala Baba, ukitenda maajabu watu wako Bwana Yesu, wakomboe Baba na ukawaweke huru, wakomboe Baba kwa neno lako Bwana Yesu, ukiona waweka huru, wakomboe Bwana Yesu, ukiwataona watetea, tukuone Bwana Yesu, uliye mfalme wa amani, uliye mtetezi wetu Baba, wakomboe kule waliko, tembea tembea Bwana Yesu, iwe na ibada Baba, asubuhi Bwana Yesu, ni furaha iliyoje Baba, ikiwa ni miujiza yako sawia na kinywa cha mtumishi wako, miujiza yako Baba Bwana Yesu, Bwana Yesu, katika madhabahu haya kushinda hata Bwana Yesu mahitaji tulio nayo, wote wakombolewe Baba, wacha ukatende Bwana Yesu na neno lako Baba yangu, ukaweza hata kuifuatilia na kuitimiza Baba ndani ya watu wako Bwana Yesu. Wakati unamuandaa, wakati unaandaa madhabahu, unampa hekima Baba ya kuhudumia watu wako, unaachilia hata nguvu na moto Bwana Yesu wa ukombozi Baba, akiwata madhabahuni watu wakombolewe, watu wafunguliwe, akihubiri Bwana Yesu watu watawapone mapepo Bwana Yesu ukayaondoe Baba ndani ya watu wako, iwe ni moto Baba wa ukombozi Yesu, wapone magonjwa yote, wakombolewe Baba wakati wanamotomea Bwana Yesu ukitawala na kumpa hekima ya kuongoza Baba, hekima yako Baba ikuatane bora kuliko mali Baba na utajiri wa dunia hii, ukiachilia ndani yake wakati wanamotomea hekima Bwana Yesu ni kwa ajili ya kushauri wanandoa Baba waelewe Bwana Yesu sauti yako Baba, wapate Bwana Yesu ukweli Baba, ufahamu Bwana Yesu, ukaweze kuwarudia watambue ya kwamba walikosea Baba, kuacha ndoa zao, kuchukua Bwana Yesu ndoa za wengine, na unampampa hekima ndoa zirudiane, ndoa zirudiane. Wamama Bwana Yesu wakikombolewa, wazee Bwana Yesu ukiona wakomboa na kuwaweka huru, na hata kila mmoja kimpa kibali Baba na moyo Bwana Yesu wakutambua Baba makosa yake Bwana Yesu na kusadiki Baba mbele zako Bwana Yesu, wote mfalme wa amani wakitubu Bwana Yesu, nawe utawasamehe kwa uweza wako wa ajabu, kwa damu yako ya thamani ukaweza kutangulia hekima itokao kwako kuhesabu Bwana Yesu hata yote mfalme wa amani, kwa Bwana Yesu Baba ni bure Bwana Yesu, lakini kwako Baba anapokea yote Yesu, kwako Bwana Yesu Baba anapokea yote Baba, hekima yako Bwana Yesu akitambua ya kwamba Baba kwako Bwana Yesu Baba anapokea yote, ukiona mtetea tenda tenda Bwana Yesu, mwinua jinsi upendavyo huduma hii Bwana Yesu ulioweka ndani yake Baba haitawahi kuwa ya kawaida. Huduma uliompa Baba Bwana Yesu, Bwana Yesu ukamjaza hata na nguvu na kuondoa kila uchovu, kuondoa udhaifu wote wa kila aina, muondolee kila mitego yote. Wakati wa Bwana Yesu unapotuunganisha Baba, utupa kibali Bwana Yesu kutafuta hata uso wako, kufunga na kuomba Baba, tusaidie Bwana Yesu, kaachilia nguvu zako Baba ndani yetu Bwana Yesu, kutuondolea kila maovu, udhaifu wote wa kila aina, kutuondolea Baba mitego yote na maroho ya kuturudisha nyuma. Ukiondoa Bwana Yesu mitego yote na kila falme, uwe pamoja nasi Baba na kutuunganisha Bwana Yesu, huduma ikaweze kusonga. Hekima yako Baba, unyenyekevu wako Baba, katupe kibali Baba na moyo Bwana Yesu wa kusadiki Baba, kupenda watu wako Yesu, kuwakaribisha wote Baba, wema hata na wabaya, na wote hata wakugeukia, na wote wakujue Baba, na iwe ni dhahiri ya kwamba injili hii Bwana Yesu itazidi hata kupenya mataifa hata kwa mataifa, wakati unatotomea, wakati unamotomea Baba, ukiwata ndani yake udhaifu wote Baba, aibu zote na kila mitego, ukaweza hata kuondoa udhaifu wote wa kila aina, mitego yote Baba ukaweza kutuondolea miinuko yote Baba na kila falme zote Yesu, ukaweza hata kutuondolea yote yasiyofaa Baba, Ukaweza hata kutuondolea, tukuone Bwana Yesu ukiwa mtetezi wetu, ukiwa pamoja nasi Baba, na wote Bwana wakomboe, ukiwa unawaweka huru, idhihirikia kwamba Baba ni kwa neema yako Bwana Yesu unatuunganisha Baba, ni kwa neema yako Bwana Yesu unatutetea Baba, ni kwa neema yako Bwana Yesu unaponya hata maisha yetu, ukiachilia kibali, ukituunganisha Baba, ukituweka kwa roho moja, ukitulinda Baba, ukitupata nafasi ya kukutumikia Baba, maisha marefu Bwana Yesu, miaka mingi Baba, chini ya jua Bwana Yesu, ni kwa ajili ya kukutumikia. Tenda tenda Bwana Yesu, kumbuka mfalme wa amani, umbali tumefika Baba, kumbuka Bwana Yesu Baba, unakotupeleka Baba, ukatujalia neema tusafiri salama Baba, ukatujalia neema na kutushindania Baba kwa kila mtihani Bwana Yesu, ukatushindania Baba kwa kila darasa Bwana Yesu, ukatutetea Baba kila mtihani Bwana Yesu, tuvuke salama Baba, ukiwa mtetezi wetu, ukashindania mtumishi wako, hata nami nikuone Baba kwa kila mtihani Bwana Yesu, tuvuke salama Baba, ukitawala ukitenda na wote Bwana Yesu wasiwahi kuwa wa kawaida wakati ambapo wameinuliwa. Tenda tenda Bwana Yesu, urafiki wako una mwisho. Tenda tenda Bwana Yesu, nguvu zako ni za ajabu. Tenda tenda Bwana Yesu, hudumia watu wako Baba. Tenda tenda Bwana Yesu, ondoa kila dhana mbaya, ondoa kila maovu yote. Tenda tenda Bwana Yesu, ondoa yote ya ulimwengu, ondoa kila mahangaiko yote. Tenda tenda Bwana Yesu, na wote hata wakujue na sitokuone Baba, maana ufalme wako Bwana Yesu hauna mwisho Baba. Wakati unatuunganisha tuyaone hata makuu yako, wakati unatuunganisha na kutenda maajabu na kutenda Bwana Yesu, nguvu zako Bwana Yesu zikitawala mahali hapa, kitupa kibali Baba, madhabahuni Bwana Yesu, machoni pako Baba, machoni pa watu wako, kitupa kibali Baba, ukiona tuunganisha na watumishi wako Baba, kitupa kibali Bwana Yesu, ukiwa upande wetu, ukiwa mtetezi wetu, ukitawala mioyo yetu, ukitawala maisha yetu, ukaweza kutujalia neema yako Bwana Yesu, tukuone ukiwa unatenda. Iwe ni kwamba Baba unatawala ibada hii, unatawala huduma hii, unatawala Bwana Yesu madhabahu yako Baba, siku 12 iwe ni moto wa ukombozi na shuhuda zako Baba zikinyesha kwa nyumba hii, kila kona zote Baba, dunia yote Bwana Yesu ni moto wa ukombozi, ni nguvu zako Bwana Yesu, kila kona, kila pembe, kufungua watu wako Baba na kuwabariki Bwana Yesu. Jidhihirishe Bwana Yesu, jidhihirishe usiku wa leo, jidhihirishe masaa haya, jidhihirishe Bwana Yesu katika hekalu lako Baba, jidhihirishe Bwana Yesu kwa wateule wako Baba, jidhihirishe ukiwainua, jidhihirishe Bwana Yesu ukiondoa kila ukawaida, ukiondoa kila udhaifu, ukiondoa kila uchovu wote Baba, ukiondoa kila pigo Baba, ukiondoa kila mabaya yote, jidhihirishe Bwana Yesu, maana ni masaa Bwana Yesu, mwanadamu ataacha yote akugeukie wewe Baba. Ni masaa Bwana Yesu, mwanadamu ataacha yote atakukimbilia wewe. Mwanadamu Bwana Yesu ataona ya kwamba Baba hakuna hata faida yote Bwana Yesu, hata kwa ulimwengu, raha zote za dunia Baba hakuna hata faida yote, na wote Bwana Yesu Baba wakaweza hata kusadiki, wote wakiinama kwako, wote wakija kwako Baba, wote wakikuabudu, wote wakisema na wewe. Tenda tenda Bwana Yesu, tenda ukiinua watu wako, uzidi kutupokea Baba, uzidi kuwapokea watu wako, uzidi kuwakaribisha wote, uzidi kuwaita watu wako Baba, uzidi kuwaleta Baba Yesu hata miguuni pako, chini ya msalaba wako Baba, wakija kukuabudu, uzidi kuwaita wote Baba, ni kule waliko Bwana Yesu, wote waje wakuabudu, wote waje wakombolewe, zidi kuwaita Baba, usinyamaze Bwana Yesu, ondoa kila mahangaiko yote, ondoa Bwana Yesu kila dhiki, ondoa mateso Bwana Yesu, ondoa kilio Baba, ukaweza hata kuwafuta machozi, ukaweza kuwafungua Baba, waondolee Bwana Yesu Mateso yote ya kila aina waondolee Bwana Yesu, laana zote za kila aina waondolee Bwana Yesu, mishale yote ya giza waondolee Bwana Yesu, kila vita vya kila aina. Wakati ambapo nawaita, neema hii Bwana Yesu iwafunike Baba, neema hii Bwana Yesu itusongeshe Baba hatua nyingine Bwana Yesu, siku 12, neema hii Bwana Yesu itusongeshe Baba hatua nyingine Baba, na wote Bwana Yesu wafurahi Baba, wamekupata wewe, wafurahi Bwana Yesu, umewapokea Baba, na ubaya wote Bwana Yesu, na damu yako Baba ikawasafisha Bwana Yesu, ukawasamehe Baba yangu, ukiona waondolea ni uchafu wote wa kila aina, ukiona ondolea Baba uchafu wote Bwana Yesu, yote yaliyotendeka Baba, hata serene Bwana Yesu ukiyafutilia mbali yote yaliyotendeka Baba, yakawatenganisha na wewe Bwana Yesu, ukiyafutilia mbali waje Bwana Yesu Baba, na ukaweza hata kuwakomboa. Tukuone Bwana Yesu ukitenda, tukuone Bwana Yesu ukidhihirisha uwezo wako wa ajabu Baba, wote wakombolewe, wote wafunguliwe Baba, na ukaweza kuwabariki ukiwainua hata watu wako, ukaweza kuwabariki ukiinua maisha ya watu wako, ukaweza kuwabariki ni kule waliko Baba, ni kule wanakotoka Yesu, ukaweza hata kuwabariki ukiwatakasa Bwana Yesu na kuosha hata kwa damu yako wanakotoka Bwana Yesu, ukaondoa Bwana Yesu neno kote ya kila aina, na ukawaite Baba na kuweza kuwatendea wote waje Bwana Yesu, ukaachilia neema usafi wako Bwana Yesu ndani yao Baba yangu, usafi wako Baba ndani hata kila moja, ukiondoa mabaya, ukiondoa kila nira, uchafu wote wa kila aina, ukiondoa Baba, na situkuone Yesu ukitawala kwa makuu, na situkuone Baba ukitawala kwa nguvu zako, na idhihirike ya kwamba tuko hapa kwa ajili yako. Tenda tenda Bwana Yesu, madhabahu na ibada ni yako, watu hawa ni wako Baba. Tenda tenda Bwana Yesu, tuone hata mkono wako. Tenda tenda Bwana Yesu, tukuone ukiwa unatawala, tukuone ukiwa unatenda. Tenda tenda Bwana Yesu, idhibitike ya kwamba ufalme wako Baba hauna hata mwisho. Bwana Yesu, tenda tenda, tukuone usiku wa leo, asubuhi Bwana Yesu, kwa watumishi wako Baba. Tenda tenda Bwana Yesu, katupe kiu Baba ya kutumikia hata zaidi, tukuone Bwana Yesu, katupe nguvu Baba ya kukuabudu Yesu, katupe kibali Baba mbele zako Bwana Yesu, tukubalike Baba, tukuone ukiwa unatawala na wote ukawahudumia, tukuone ukiwa unatenda. Ninakuabudu Baba, ninakuinua Mfalme, maana ibada ni yako, watu hawa ni wako Baba, maelfu walioko njiani ukiwalinda Baba, wafiche Bwana Yesu, malaika wako wa ulinzi wakiwalinda Baba, wasafiri hata salama, wafike hata salama. Hakuna Bwana Yesu ripoti mbaya kwao, hakuna hata mauti, hakuna vifo vya mapema, nira zote Baba Yesu ukaweza hata kuwaondolea ni yote yasiyofaa Bwana Yesu, ukaondoa hata kwa watu wako, wakati ambapo nawaita wasiwahi kwa kawaida Baba, tukuone Bwana Yesu ukitenda hekima yako Bwana Yesu, kuhudumia watu wako Baba wakitoka mbali Yesu, na wote ukaweza kuwakomboa. Tusimulie makuu yako, jidhihirishe Bwana Yesu, maana hakika wewe ndiwe mfalme. Jidhihirishe Bwana Yesu, maana unatenda maajabu yako. Jidhihirishe Bwana Yesu, maana ni watu wako Baba. Jidhihirishe Bwana Yesu kwa ibada itukuone mahali pale Bwana Yesu, tunakukosea Baba, ukatusamehe, katuoshe hata kwa damu yako, katawala na ukaachilie damu yako na kuondoa kila maovu yote. Wote Bwana Yesu ukawasafishe, wote ukawatakase Baba, wote ukawaondolee Baba mishale yote ya giza na kila falme zote Baba, ukaweza hata kuondoa utelezi wote wa kila aina, ukaweza hata kuondoa mabaya yote Baba, ukaweza hata kuondoa yote ya ulimwengu Baba, ukaweza hata kuondoa kila maovu yote Baba, ukaweza hata kuondoa. Tukuone ukiwa unatawala na ukatupokee Baba mchana tena usiku, ukatupokee Baba, ukitupa hekima yako, Tukuone ukiwa unatawala kwa uweza wako wa ajabu, tusimulie makuu yako wakati ambapo unatenda ibada Bwana Yesu, ukitakasa Baba anga, ukitakasa kwa damu yako ibada zote Baba, ukiwa unazitakasa kwa moto wa damu yako Baba, tukuone ukiwa unainuliwa siku zilizosalia, tukuone ukiinuliwa. Tenda tenda Bwana Yesu, maana hakika wewe ndiwe Mungu wetu. Tunakuabudu Baba, tunakuinua Mfalme, maana ni wewe peke yake unaweza. Tujalie neema Bwana Yesu, na wote wakombolewe Baba, wapone kwenye madhabahu haya, wapone Bwana Yesu usiku wa leo, wapone katika maabudu, wapone Bwana Yesu Baba, uwaoteshe ndoto za kiungu, maono Bwana Yesu Baba ya ushindi katika maisha yao, uponyaji wako Bwana Yesu ukiachilia ndani yao, uponyaji wako Bwana Yesu ndani ya kila mmoja Baba, nasi tukuone ukitenda baraka zako Bwana Yesu ndani ya kila mmoja Baba, tukiungana Bwana Yesu na kulitukuza jina lako, utabaki kuitwa Mungu. Ninakutukuza Baba, ninakuinua Bwana Yesu, jidhihirishe na ukatende. Yesu nasema ni asante. Ibada ina madhabahuni yako, maombi yafanyike manukato mbele zako Bwana Yesu, ukatende. Nasema ni asante Baba, maana yale yote Baba uliachilia Bwana Yesu kwenye madhabahu ya Baba, utayatenda zaidi na zaidi. Masaa ya asubuhi Bwana Yesu, kwa mwili wako na damu yako utayatenda Baba, utazidi hata kuyafanya ndani ya watu wako Baba. Nasema ni asante Bwana Yesu, utazidi hata kuwainua. Nasema ni asante Baba, utazidi kuachilia faraja yako Bwana Yesu ndani ya watu wako Baba. Mawazo ya kushindwa utazidi kutuondolea na kuachilia Baba maono makubwa Bwana Yesu, kitufungua Baba na macho hata ya kiroho ya kuona mbali Bwana Yesu, masikio ya kiroho Baba kusikia hata sauti yako wakati unatangulia, tukuone ukiwa unatawala. Ninakuinua, ninakuabudu. Tawala, tawala Bwana Yesu, na idhihirike ya kwamba ufalme wako una mwisho. Idhihirike ya kwamba Baba Bwana Yesu unaweza. Idhihirike ya kwamba Baba umekwisha achilia miujiza yako Bwana Yesu, umekwisha weka Baba muhuri wa damu yako Baba kwenye vipaji vyetu Bwana Yesu, tukuone ukiwa unatenda. Tunakuinua Baba, tunasema tuni asante. Tawala, tawala Bwana Yesu, maombi yetu yafanyike manukato Baba, harufu nzuri mbele zako, na ukatujalie neema ukiwa unatulinda Baba, na kutujaza na nguvu na kutujaza na neema na moto zaidi Baba wa maombi Bwana Yesu, masaa ya alfajiri, asubuhi Bwana Yesu, ni moto wa maombi Baba, tukuone ukiwa unatawala, maana wewe unaweza. Tunasema tuni asante. Tawala, tawala Bwana Yesu, tawala na ukainuliwe. Na hata masaa haya tunajivika silaha za vita ambao ni damu ya Yesu Kristo, tukiinuka hata kinyume na kila utawala na kila ufalme, tukiinuka hata kinyume na kila siri zote za kila aina. Ingia tu katika vita vya kiroho masaa haya. Kila falme zote za giza na kila ufalme wa kuzimu, ingia tu katika vita vya kiroho. Mishale yote na nira zote za kila aina, miinuko yote, falme zote za giza, maroho machafu ya kupigana na maisha yako, maroho ambayo yamekuwa yakikurudisha nyuma, yanayopambana na maisha yako, hatua kwa hatua unarudi nyuma. Hiyo roho ikamatwe na ikuachilie. Mitego yote, masaa ya kuinuliwa kwako ndio magonjwa yanaamuka, ndio matatizo yanaamuka. Hiyo roho ikamatwe na ipigwe na ikose uhai. Haribu kila ufalme wote, kemea kila kazi zote za shetani, mapepo, wachawi, warogi, hata na nguvu zao, ufalme wote wa giza na kila mitego yote ya kila aina. Ingia tu katika vita vya kiroho. Unayetamani kusonga mbele, kupiga hatua, unayetamani kuwa nyota, unayetamani maisha yako yabadilike, mitego yote na roho iliyosukumwa ndani yako, roho iliyosukumwa ndani yako, roho iliyokuvamia, roho iliyokuingia hata wakati wa usiku, mitego yote na nira zote za kila aina, hayo maroho yakamatwe na yapigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Maroho yaliyokuvamia, iwe ni msako kila mahali, iwe ni msako pembe zote, kona zote, Maroho yaliyokuvamia, magonjwa yote, roho ya magonjwa, roho ya mauti iliyokuvamia, siri zote za kila aina, mitego yote na kila utawala wa shetani, kila mmoja jivalishe silaha za vita ambao ni damu ya Yesu Kristo. Ipige kila roho na utawala wa giza, ipige kila roho ya kuzimu, roho ya baharini, roho chafu, mapepo, visanga vyote vya kila aina. Kila roho ivamiwe na ipigwe na ikose uhai. Roho inayopambana na maisha yako, roho inayopambana na watoto wako, roho inayopigana na familia yako, roho inayopigana na jamii yako, roho inayopigana na ukoo wa kwako, hiyo roho ikamatwe. Madhabahu yote na kila nira zote za kila aina, madhabahu yote yanayopigana na maisha yako, miinuko yote na kila falme zote za giza, ingia tu katika vita vya kiroho. Mitego yote na kila falme, walio na nyota ndio wanawindwa, walio na nyota ndio wanatafutwa, wale ambao ni faida katika familia ndio wanatafutwa. Kila mishale yote na kila madhabahu inaokesha ikikutafuta, madhabahu yote ambayo inatuma roho kukamata maisha yako, kuangamiza maisha yako, hiyo madhabahu ipigwe na ikose uhai. Mitego yote na siri zote za kila aina, wenye nyota ndio wanatafutwa, wenye nyota ndio wanakufa na kansa, wenye nyota ndio wanakufa mapema. Kila roho na kila madhabahu ivamiwe usiku wa leo. Radi ya moto iachiliwe kwa nyumba hii, radi ya moto iachiliwe kila pembe zote, radi ya moto iachiliwe mpaka nyumbani, anga yako iachiliwe. Radi ya moto iachiliwe kwa nyumba hii, anga yako iachiliwe. Mateso yote na kila vifungo, utawala wote na kila ufalme wote wa kila aina, anga yako iachiliwe. Mitego yote na kila silaha, maroho yanayokukamata kiroho, maroho yaliyokamata network yako kiroho, iwe ni kibiashara, ni kazi. Wengine hawaelewi biashara, wengine hawaelewi kazi, wengine hawaelewi hata kulea watoto, wengine hawaelewi kulea ndoa zao, wengine hawaelewi kulea familia. Mitego yote na kila nira, yoyote aliyekamata anga yako, yoyote aliyekukamata kiroho, radi ya moto iachiliwe kwa nyumba hii, kutafuta kila roho na madhabahu yake, kila roho na madhabahu yake ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Kila roho na madhabahu yake ivamiwe usiku wa leo. Kila roho na madhabahu yake, radi ya moto iachiliwe kila mahali, na leo uachiliwe. Hayo maroho yakose uhai, hayo maroho ya kuachilie. Shetani hauna uwezo wala mamlaka. Achilia roho za watu, achilia nyota za watu, mitego yote ya kila aina, roho iliyokufunga ipigwe usiku wa leo, ipigwe masaa haya, ipigwe, ikuachilie, ipigwe, iachilie uzao wako, ipigwe, iachilie ndoa yako, mitego yote na kila silaha, maagano yote na kila madhabahu. Kemea, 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 kemea. Kila mmoja ingia katika vita vya kiroho. Vunja kila madhabahu, vunja kila madhabahu, vunja kila madhabahu. Kiroho ingia mpaka nyumbani kwenu. Kiroho ingia mpaka kwa boma lenu. Kiroho ingia mpaka kwa boma lako. Vunja kila madhabahu ya kisiri. Vunja kila madhabahu yote yaliyoinuliwa. Vunja.
Kila madhabahu ya uchawi, madhabahu yaliyopandwa kwenu, madhabahu yaliyopandwa kwa boma lako, vunja masaa haya. Madhabahu ya uchawi, mitego yote na nira, wanaopigana na wewe, wanaokutafuta, mitego yote na kila silaha, vunja kila madhabahu, vunja kila madhabahu, kila roho ikamatwe, kila roho ipigwe. Wewe usiwe na huruma, ingia kwa vita vya kiroho. Mpaka lini ndugu zako watakuwa walevi? Mpaka lini dada zako watakuwa walevi, wataolewa na kuachwa? Mpaka lini watoto wako watakufanya ya kwamba uwezi ukalala, uwezi ukatulia, uwezi ukafurahi? Mpaka lini hiyo madhabahu ivamiwe, ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu? Mpaka lini mutazika nyumbani mauti kila mwaka? Hayo madhabahu yapigwe, mauti kila mwaka, magonjwa ambayo inapiga watu ya kufanana, mitego yote na nira zote za kila aina, mauti mpaka lini kila mwaka? Vunja kila madhabahu. Hayo madhabahu yaachilie watu wa kwenu, hayo madhabahu ya kuachilie. Hiyo roho ya mauti ing'olewe, iachilie roho yako. Mitego yote na magonjwa yanaotafuna watu ndani kwa ndani, mitego yote na nira, mtu anatembea na anaugua, hiyo roho ipigwe, hiyo roho ipigwe, hiyo roho ikose uhai. Hayo madhabahu yateketezwe kwa moto wa damu ya Yesu. Mauti na vifo vya mapema, madhabahu ambayo inatafuta watu kwenu, yapigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu, yapigwe na uhai wake. Mauti kwa familia, eti kila mwaka ni mauti kwa familia. Baada ya miaka 2 ni mauti, wengine miaka 4 ni mauti, wengine miaka 5 ni mauti. Hiyo madhabahu ivamiwe, hiyo madhabahu ipigwe, kila roho ikamatwe, kila roho ipigwe, ivamiwe na madhabahu yake, ing'olewe masaa haya. Kila madhabahu ipigwe, vunja na kuharibu madhabahu yote, yateketee, yageuke majivu, iteketee pamoja na mwenyewe, iteketee pamoja na mwenye kuituma, iteketee pamoja na mwenye kuituma. Hiyo madhabahu iteketee. Moto kila mahali, moto kila mahali, moto kila mahali. Madhabahu ya nyumbani, madhabahu ya nyumbani, madhabahu iliyoinuliwa Mombasa, moto, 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 moto. Madhabahu iliyoinuliwa Ukambani, Taita, moto, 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 moto. Madhabahu yaliyoinuliwa Kisii, moto, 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 moto. Madhabahu yaliyoinuliwa Western, moto, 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 moto. Mitego yote na nira, madhabahu ambayo inaangamiza walio na nyota, wanawekwa kwenye majeneza juu ya gari wakipelekwa nyumbani. Hiyo madhabahu ipigwe na ikose uhai. Mitego yote na siri, madhabahu yaliyoinuliwa Nyanza, Western yote yapigwe, yapigwe. Madhabahu yaliyoinuliwa Central, mitego yote na kila silaha, nira zote na kila falme, madhabahu ambayo inaangamiza wenye nyota, viongozi, mitego yote na kila siri, kila madhabahu ambayo inadai watu kila mwaka, madhabahu ambayo inatoa roho za watu kila mwaka, yakamatwe, yakamatwe. Madhabahu ambayo inatoa roho za vijana yakamatwe.
Yapigwe yakose uhai. Madhabahu ambayo inaangamiza vijana wetu, mabinti zetu, yapigwe, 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 yapigwe. Shetani, achilia vijana wetu, achilia kizazi cha leo. Hiyo upanga ulioinuliwa kuangamiza vijana wetu, hiyo madhabahu inapigwa, ipigwe na radi ya moto wa damu ya Yesu. Moto, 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 moto kila mahali, moto kila mahali. Huo upanga uteremushwe, hiyo upanga iangamize yeyote yule anayewinda vijana wetu, umwagikaji wa damu, visanga vyote vya kila aina, moto, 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 moto. Roho ya baharini, roho ya devil worshiper na utawala wake, moto, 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 moto. Hizo falme zote na kila silaha, tuma moto kila mahali, tuma moto kila mahali. Anga hii wake moto kila mahali, anga hii wake moto kila mahali. Watu watolewe kwenye mapango, watu watolewe kwenye makaburi, watu watolewe ndani ya mashimo ya mauti, watu watolewe baharini kule walikowekwa, watu watolewe kwenye mizimu, kwa madhabahu ya kwao, kwa madhabahu ya nyumbani. Roho za watu ziachiliwe. Moto, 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 moto. Nani alisema ya kwamba huwezi ukafanikiwa? Nani alisema ya kwamba huwezi ukaoa na huwezi ukaolewa? Nani alisema kwamba huwezi zaa? Nani alisema eti wewe ni tasa? Nani alisema eti wewe ni masikini? Radi ya moto ipige kila madhabahu, madhabahu yateketee yageuke majivu. Moto, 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 moto. Hata kama ulizaliwa kwa familia masikini, hiyo roho aliyeileta habebe msalaba wake. Anaelea hiyo roho, hiyo roho imukamate mwenyewe, habebe msalaba wake. Mitego yote na kila nira, watu wanaokuja kwa maisha yako unadhania ni watu wazuri, kumbe wamefanyika mwiba unaokudunga kila siku, hauna habari. Leo funguliwe macho, leo funguliwe macho ya kiroho na waanze kukamatwa, waanze kukamatwa wote wanaokutesa, wote wanaopambana na wewe, waanze kukamatwa, waanze kupigwa. Waliofanyika mwiba wa kukudunga kila siku, wengine wanalia na watoto wao, mume aliwaacha akaenda kwa mpango wa kando. Radi ya moto iachiliwe, ipige kila roho, ipige kila roho, ipige kila madhabahu, ipige kila ufalme, ipige kila mitego iliyowekwa mbele yako, siri zote na kila falme, moto iwake kila mahali, kazini, kwa biashara, mitego yote ya kila aina, uchafu wote wa kila aina, mitego waliokuwekea, mairizi yote waliokuwekea, mitego yote na nira, wengine kukamatwa kwa ndoto, wengine kulishwa vitu usiku, wengine kulishwa madawa usiku, wengine kuchanjwa mwili, wengine kuwekewa alama, wengine kunyolewa. Hiyo roho ikamatwe, moto kila mahali. Hiyo roho ikamatwe, mishale yote na nira zote, Vuruga kila anga na siri zote za kila aina. Vuruga kila utawala wote na kila siri zote. Hiyo roho ikamatwe na ikuachilie. Mitego yote ya kila aina. Wengine magonjwa ya kukauka damu, wengine matatizo ya kizazi, wengine ni shida ya kichwa, shida ya kifua. Hayo maroho yakamatwe. Hiyo roho ipigwe na ikuachilie mara moja. Ikose uhai na ikuachilie. Mitego yote ya giza kwa nguvu na mamlaka niliyopewa na Yesu, hiyo roho ikamatwe haraka na ikuachilie. Moto, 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 moto. Moto, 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 moto. Ufalme wote wa giza, kila maagano yote na kila siri, nira zote na ngome zote za kila aina, hiyo roho ipigwe na ikuachilie. Hiyo roho iachilie kizazi chako, iachilie tumbo lako, sumu zote za kila aina, uvimbe uliowekwa na mapepo ndani yako, moto, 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 anga zote na kila falme zote, maagano yote na kila ufalme, maagano yote na siri zote za kila aina, maagano yote na utawala wa mapepo, miinuko yote na siri zote za kila aina. Kusanya, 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 kusanya maagano yote ya kila aina, iwe ni maagano ya watu waliokufa, iwe ni maagano ya makaburini, iwe ni maagano ya ndoto mbaya, mitego yote na siri zote, iwe ni laana za nyumbani. Kusanya, kusanya, kusanya laana za nyumbani, laana za babu na nyanya, mitego yote ya kila aina, falme zote na siri zote za kila aina, pigo kiroho, pigo kwa huduma, pigo kwa huduma yako, pigo kwa maombi. Kusanya, kusanya, kusanya. Wakati wa kuinuliwa, wengine wanapigwa na magonjwa, wengine roho ya kurudi nyuma, wengine roho ya usherati. Hiyo roho haitawahi fanikiwa. Wewe ni mali ya Mungu, wewe ni chombo cha Mungu. Wewe sio chombo cha mapepo wala chombo cha uzinzi. Hiyo roho ikamatwe na ikose uhai. Kusanya, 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 kusanya. Shetani, achilia wote uliokamata, wote uliofunga. Kusanya, kusanya, kusanya. Achilia nyota za watu, achilia huduma zetu, achilia afya zetu, achilia watoto wetu, ndoa zetu, mitego yote na kila falme zote. Achilia uzao wa madhabahu haya, achilia wote walio njiani, wote walio kwa magari, walio kwa ndege, mitego yote ya mauti na ajali barabarani, ripoti mbaya na mitego yote ya kila aina. Kusanya, kusanya, kusanya ripoti zote za mauti, miinuko yote na kila utawala, miinuko yote na siri zote za kila aina. Achilia maono haya, achilia madhabahu haya, achilia hata kanisa hili, hizo falme zote na kila madhabahu, maroho ya kuwinda mchungaji, maroho ya kuwinda madhabahu haya, maroho ya kuwinda maono haya, anga ya kwanza mpaka ya saba, tunakata mawasiliano ya kuzimu, tunakata kila network za kila aina, tunakata network za baharini, tunakata network za madevil worshiper. Wakamate, wachanganyikiwe, walemae, wapofuke, mitego yao na siri zao, kila utawala wote na siri zote za kila aina. Kusanya, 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 kusanya kila roho na utawala wote wa kila aina.
Miinuko yote na anga zote za kimapepo. Kamata kila roho, kamata kila ufalme, kamata kila anga zote, mitego yote na silaha zote, miinuko yote, uchovu, udhaifu wote wa kila aina, falme zote za kimapepo na kila madhabahu, falme zote za giza na kila utawala, kila madhabahu na ufalme wote wa kila aina. Kusanya, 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 kusanya miinuko yote na siri zote za kila aina, kila roho na utawala wote wa mapepo. Kusanya, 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 shika ndani ya moto Bwana Yesu, ukachome katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ni wewe tu unayetawala, unayeishi, unayeshangaza Bwana Yesu kwa makuu yako. Zaidi ya yote, unyenyekevu mwingi ndani yetu Baba, utu wema, upole kiasi, hekima inayotoka kwako Bwana Yesu, ukaachilie ndani ya maisha yetu kiu ya kukuabudu Mfalme, kurauka mbele zako Bwana Yesu zaidi ya ndege wa angani tukija kukuabudu. Yesu wangu, ukatangulie na ukatende mambo ya ajabu. Wakati Bwana Yesu siku zinakuja, siku zinapita, Bwana Yesu, siku zinaenda mbio. Baba yangu, tuzidi kuona mkono wako na nguvu zako Bwana Yesu kwenye madhabahu haya. Zidi kuwatembelea watu wako kule waliko Bwana Yesu, hata wakiwa mataifa ya nje. Roho wako kutoka kwenye madhabahu haya aandame kila mmoja wote Bwana Yesu, ukazidi kuwakomboa, ukazidi kuwaponya. Miujiza yako izidi kutendeka katika maisha yao. Wapone kule waliko, wapone Bwana Yesu, mifupa yao wapone, viungo vyao wapone, miili yao wapone, kwa kizazi wapone, kwa kichwa, kwa shingo, kila sehemu, kwa kifua wapone Bwana Yesu, wapone kila sehemu ya mwili, wapone, roho zao zikombolewe, wapone, hakuna mauti, hakuna vifo vya mapema, wapone, wapokee ulinzi na afya njema katika jina la Yesu Kristo. Utulinde, utufiche, utuepushe na mitego yote, mauti na vifo vya mapema. Yesu ukayafutilie mbali, nasi tupokee uhai kutoka kwako, tupokee afya kutoka kwako. Ulinzi wako uandamane nasi pamoja na watoto wetu, familia zetu. Disemba hii Bwana Yesu na Januari tushuhudie makuu yako, tukiwa Bwana Yesu tunahesabu miujiza yako na baraka zako kwenye madhabahu haya. Nasema kwamba Bwana Yesu hatutakufa bali tutaishi, tuyasimulie matendo yako ya ajabu. Bwana Yesu ukatawale na ukainuliwe, maana tunapokea uhai na uzima kutoka kwako, afya kutoka kwako, baraka kutoka kwako, nyota kutoka kwako, ushindi kutoka kwako, hekima kutoka kwako, neema kutoka kwako, vipawa na karama kutoka kwako, mafuta mabichi ambayo haijawahi kutumika tunapokea kutoka kwako, na zaidi ya yote unatufanya zaidi ya washindi kwa utukufu wa jina lako. Yesu nasema tu ni asante Baba yangu, unastahili na unainuliwa zaidi na zaidi. Yesu nasema tu ni asante. Wote wabarikiwe popote pale walipo, na ndani ya nyumba hii wabarikiwe, asubuhi wabarikiwe. Ibada zote zifanyike kuwa ni ibada za baraka kwa ajili ya watu wako. Yesu nasema tu ni asante kwa yote uliyotenda na yale ambayo Bwana Yesu unaokusudia kutenda kwenye madhabahu haya. Heshima na utukufu zikurudie Mfalme, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai tumeomba, tumeamini na tumefunguliwa. Amen. Mpe tu Yesu makofi mazuri na upate nafasi yako uketi. Pata tu nafasi yako uketi. Bwana Yesu, na wote walioko chini, natangaza ya kwamba hakuna vifungo katika maisha yao. Nimekamata falme zote za anga. Nimekata mawasiliano ya kimapepo na falme za giza. Nimekata mawasiliano yote ya kuzimu, mishale ya giza ing'olewe. Nimekata mawasiliano yote ya mauti na falme zilizowafunga. Sika ndani ya moto Bwana Yesu ukachome.
Yesu anatangaza ya kwamba wote walio chini na waliosimama na wote Bwana Yesu walioko kwenye runinga kwa YouTube ndani ya nyumba zao, natangaza hakuna kifungo katika maisha yao. Pokeeni ukombozi wa damu ya Yesu Kristo. Pokeeni ukombozi wa afya zenu. Pokeeni ukombozi wa ndoa zenu. Pokeeni ukombozi kwa kazi na biashara zenu. Pokeeni ukombozi kwa watoto wenu. Pokeeni ukombozi kwa wote waliolazwa. Upone na utoke kwenye hicho kitanda. Pokea uhai kwa jina la Yesu. Utoke kwenye hiyo gereza. Pokea ukombozi, hiyo kesi iishe. Pokea ukombozi, hiyo kesi iishe, magonjwa ya kuachilie. Pokea ukombozi, upone na uwe mzima, kansa ikuachilie. Pokea ukombozi, utolewe kwa hiyo wheelchair. Miguu yako ipate nguvu, uinuke na utembee. I set you free. I set you free. I set you free. I set you free. In Jesus' mighty name. Amen. Mpe Yesu makofi mazuri.